Tukuka jina lako Yesu. Haleluya. Watu wa Runzewe, haleluya. Weka mikono yako kisha tazama mbinguni, sema amina kubwa. Sema amina ya pili ya kufungua mlango wa mbingu. Sema amina ya tatu ya kufungua mlango wa baraka. Oh, haleluya. Piga kelele kubwa kufungua ule mlango wa saba ambako Mungu mwenyewe ameketi. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona mtu aitikie amina, hivi ujiulize tangu asubuhi mpaka saa hii umeongea maneno mangapi? Si ni mengi? Sasa mbona amina linakuwa na kigugumizi? Shetani anashikilia mdomo wako ili usiposema amina useme neno lingine, aidha utukane. Haleluya. Sema amina kubwa. Natamani kusikia wanawake wakipigia. Na hapa hata hatuwezi kucheza, watu ni wengi. Bishop uwanja mdogo hivi, nikikwambia ufanye hivi utafanya? Ukifanya hivi tutafanya hivi, Si ndio? Shida, kuna mtu mmoja ukifanya hivi yeye kasimama kama mua, ndio maana lazima ukifanya hivi utamgonga tu, si ndio? Wale waliosimama fanya hivi tu kidogo, hivi tu na sheki kidogo tu. Jifunze kuringa kidogo. 1, 2, 3. Moja. Sasa natamani hata tungerukaruka huko, lakini nitafanya aje? Hapo si padogo. Sasa kesho tukija tutasogea vizuri. Wale watu wa praise na wale watu maashas, tutasogeza sogeza watu, kila mtu apate nafasi ya kujienjoy. Tunajua klabu hauendagi. Sasa tuko hapa kwa ajili ya Yesu, hakuna kiingilio, na wewe ucheze, na wewe ufurahi, na wewe utoke hapo ukiwa na amani, utoke ukiwa hapa Yesu amekutendea. Haleluya. Yaani mpaka utasahau ile ngumi umekung'utwa juzi na mume wako. Baada ya kucheza Yesu anatengenezaga kila kitu, amani inarudi na nyumba inakuwa sawa. Pigia Yesu vigelegele. Basi leo kwa sababu ya muda, alafu nafasi yetu ndogo, maana tukisema tuimbe ta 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 ta, wengine hawataweza kusogea kwa sababu wamebanana. Lakini kesho tutakaa vizuri kabisa ili wote tuimbe. Unajua Mungu, wakati hawa watoto wanacheza hapa, wakisema nyosha mikono, kuna mtu wamebanwa mpaka hata mkono hawezi kufanya nini? Kunyosha, si ndio? Lakini kesho natamani ukiambiwa nyosha mkono, unyoshe mkono unyoke vizuri, uje na kitambaa kizuri au leso ile nzuri, ili na wewe upepelee tu mbinguni namna hii, si ndio? Ufanye hivi. Kuna watu wanafunguliwa kabla hata hujaombewa kwa sababu ya kusifu tu. Ndio maana watu wakikwambia nyosha mkono, nyosha tu. Maana yale ya umbea tunafanyaga hivi na hatuulizwi wala hatutumwi, hatuamrishwi, lakini tunasutanaga tu. Haleluya. Kwa ajili ya Bwana huna haja kuambiwa nyosha mkono, tunasema unafanya hivi. Lakini ukiambiwa nyosha, kule kwingine tunanyoshaga hata kama hatujaambiwa tunyoshe. Umemwona yule? Umemwona? Na hujaulizwa. Lakini kwa Bwana ukiambiwa nyosha mkono nafanya hivi, hiyo roho ikuache kwa jina la Yesu na ufunguliwe uwe na amani. Basi nitaimba wimbo wa kwanza mdogo mdogo tu na wimbo wa pili, ili mhubiri aje hapa seme na wewe kila alichotumwa kutoka kwenye kiti cha enzi. Hatimaye usiondoke kwanza. Baada ya mhubiri, Hakuna mtu atakayekaa chini hapa, tutasimama wote. Tucheze wote, tukiwashe wote. Si ndio watoto? Watoto tunaelewana? Never, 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 no. I am a fighter. It is better. I am a fighter. Asante sana DJ. Si unaona watoto wanajua wimbo nimeimba makusudi kwa ajili ya watoto. Si ndio? Haleluya. Haleluya. Kwanza namshukuru Mungu aliyenipa Yesu. Wapi vigelegele viwili kwa Yesu? Bado bado bado. Mawazo ya Mungu ni fumbo, akili za Mungu ni fumbo. Wachawi ongezeni bando, wapigieni wa kibondo, wabadilishe na mitindo, sio kila siku kuruka na undo. Mpigieni na mabondo, akome kuroga na mafundo. Neno la Mungu ni nyundo, sio kama gazeti la Shikongo. Yeye hachunguziki, ni mwamba hatikisiki, wala hapendi kiki, anapenda sifa na muziki. Yeye anasema cheza teremuka, yeye anasema cheza teremuka. Wapi nduru mbili na kelele kwa Yesu? Haleluya. Basi nitaimba nyimbo mbili, moja ndogo ndogo fupi na nyingine fupi haifiki dakika 6, alafu tukae. Mimi natamani kusikia Mungu anasema baada ya mhubiri. Mhubiri huwa akisimama akimaliza, kuna malango yanafungukaga. Yakishafunguka yale ndio kuna moto unashuka. Kwa hiyo tunatamani mhubiri pia asimame mapema ili kwamba akishamaliza. Kuna watu wana viherehere, tukiimbaga tukimaliza unaondoka, unaendaga wapi? Anasema waimbaji wamemaliza na unaenda wapi? Malaika akukamate miguu yako usiondoke. Mhubiri anakuja, wewe umeshaondoka, ile migomba utashakatiza wewe, washakujua. Kule ukipita wewe umeshakujua jina lako. Baki hapa hizi siku chache ili Mungu afungue ile milango. Umeenda kwa waganga mpaka umechoka huko hoi, mpaka dua imekuwa mbaya, lakini Yesu amekuja, basi baki hapa, si ndio? Haleluya. Alafu pole DJ, wewe ongeza sauti, mimi napenda kelele kusema kweli. Ngoja. DJ